Kuna utapeli ambao unaendelea hasa katika mitandao ya kijamii ambapo kuna baadhi ya watu wanajifanya kwamba wao ni vijumbe, wanachezesha michezo kwenye magrupu ya WhatsApp humo, kuna watu wanaunganishwa, kuna namba za watu zinakuwemo huko za watu wengi wengi. Baada ya hapo mnaambiwa kwamba mnachezesha mchezo wa kupokea, leo anapokea huyu, kesho huyu, kesho huyu, lakini pesa mnakuwa mnatuma kwa kijumbe. Watu wengi sana nimesha kuwasikia wakilalamika kuhusiana na hilo swala. Kijumbe anakuwa yuko momo, yeye ndo anakuwa admin, lakini mwisho wa siku kumbe inavyosemekana majina yale kama ya watu 20 labda au ya watu 10 yanakuwa ni ya kwake mwenyewe kijumbe, ni yeye mwenyewe ndo anajua wawe majina yake, yani inakuwa feki. Kwa hiyo anaweza kukwambia huyu ndo wa kwanza, wa pili huyu, wa tatu, kumbe majina yale yote anachukua yeye mwenyewe. Kwa hiyo inafika kipindi sasa zamu yenu kupokea nyinyi, mnakuta hakuna mtu wa kuwapa hizo hela. Admin anatoka online, ikiwezekana anatoka kabisa kwenye simu humo, sio kwenye WhatsApp, mnakuwa hamjui mnafanya nini. Sasa kwa bahati nzuri naweza nikasema hawa ambao nimekutana nao wao walifanikiwa kumpata admin ambaye alikuwa anamdai pesa. Yaani kila mtu anamdai huyu shilingi fulani, huyu shilingi fulani, huyu shilingi fulani. Wenyewe wanasema jumla gharama yote ni kama milioni 4 na hivi. Na naweza nikasema ni bahati yao tu kuweza kumfanikisha kumpata, lakini kumpata ni swala jingine na kupata malipo yao pia ni swala jingine, lakini angalau wamekutana naye uso kwa uso na kuweza kufanya nini, kudai pesa zao. Sasa wakati wanamfuata yule bibie kijumbe wa kwenye WhatsApp nyumbani kwao, walikutana na baba yake, walikutana na baba mzazi, walikutana na mama mwingine mjumbe wa hapo, ambaye wote walikuwa wanataka kuweka mambo sawa, ili mradi tu kuweza kujua kwamba hizo hela hao watu wanalipwaje. Sasa nilizungumza nao wahusika ambao walikuwa wanadai pesa zao na kutaka kujua wao walikutana vipi na huyu dada na mpaka wakaungana kwenye hilo grupu la kusema kwamba wanachezesha mchezo wa kuweza kupokea, kwa sababu kiukweli hawamjui. Yaani wamekutana naye humo humo kwenye simu tu, kwenye mitandao na kuanzisha kwenye grupu ya WhatsApp. Ilikuwaje? Wasikilize wenyewe wahusika.
Mlikuwa mnampa mkononi au kwenye simu?
Online.
Kwenye online.
Mwenyewe najua. Ana mchezo kwa shilingi elfu ngapi? Ana mchezo kwa shilingi.
Kwa hiyo nyinyi wote mjapokea.
Wewe watu kibao, sisi tu kama sisi uongozi
Yaani ni kwamba
Jumla
tupo kama tupo wengi mama, tupo
kwenye nani.
Ah, wewe mueleze tu ili mama
wengi, tupo wengi.
yaani mpo wangapi?
ajue yeye anachotaka
Kuna mtoto wa nguvu wa jelo.
Eh.
Kuna mtoto wa mimi shilingi 3,000. Kuna mtoto wa shilingi 10,000.
3,000 zilikuwepo kama mara tatu hivi michezo.
Wote hawajatulipa hela zetu, kila mtu.
Kwa hiyo sisi tumeunganisha, yani kila anayemdai
Tumeunganisha, kila mtu anayemdai.
ndio tumeandika kwenye chati, fulani anamdai hivi, fulani anamdai hivi.
Ni chati milioni 4 na kitu.
Milioni
Sio kweli. Ngoja na mimi niongee.
Tulia dada, tulia.
Na wengine yani hapo ni kwamba wameamua kusamehe. Mtu anakwambia ngoja mimi nisamehe tu, tutakutana mbele za Mungu.
Lakini tujasamehe. Eti tushafungua.
yaani nyinyi, yaani ni deni mmelipiga kwa wote milioni 4 na kitu.
Kwa wote milioni 4. Anasema
Ngoja na mimi niongee.
utulie basi.
Kwenye hiyo chati ambao wanadai kwamba hilo deni milioni 4, sawa. Unakuta mwingine anadai 30, mwingine anatokea mtu anaulizwa, mfano wewe Hamida unamdai shilingi ngapi? Nimeona kabisa kwenye chati 130,000. Kuna kaka mmoja anadai 60,000. Lakini nimekuja nimeangalia sio 200,000 na. Kwa hiyo mimi watu ambao wananidai nawajua. Na ndio maana nikasema kwamba nitadili na mmoja mmoja. Sio hiyo chati walioibambikiza, kwa sababu wengine wanasema kwamba tumkomeshe Hamida. Milioni 4 nifanyie nini? Mwingine anadai 70 anaongeza pale. Na ndio maana akasemaje, simu yangu mbovu, subiri, simu yangu mbovu.
Huyo anayedai milioni 40 anadanganya.
Na ndio maana mnione online. Na hata hivyo ni changamoto ambazo zimenipitia. Na ndio maana nilishawahi kusema online kwamba mimi hata dai milioni 10. Mimi online sikimbii. Sema ni changamoto ambazo zimenipitia nyuma. Hata baba alikuwa anaongea hapa. Lakini pointi kubwa ni walipe hawa watu. Tuna miaka na miaka, ina maana kama ingekuwa michezo inaleta shida mpaka leo hii wasingekuwepo kwenye hayo magrupu. Kwa hiyo baadhi ya magrupu mengine unakuta mtu anadaiwa 50, Hamida ndo alioleta muunganiko. Kwa hiyo Hamida alipe. Sasa ina maana katika hayo madeni mengine amelimbikizana, baadhi ya watu wameniletea shida.
Lakini si watu wana ushahidi.
Sikiliza Hamida.
Ushahidi wa chati upo wa kuchati Hamida
Ushahidi upo.
Hamida kwenye chati lakini si ipo kwamba fulani
mimi na yani
Ipo, ipo.
nakudai fulani.
kila mtu anachati na Hamida na ameonyesha, ndio maana sisi tumechukua zile chati.
Ipo.
Mtu ame screenshot ameleta, kwa sababu alimtumia Hamida, nitumie hela yangu kiasi fulani, ndio tulichoweka huko.
Wengine pia aliwakopa. Kucheza mchezo lakini
Sasa ngoja niwaambie kusema ni milioni 4 kwa pamoja kuwalipa.
Aya, na huyu wa kwanza naye kudai milioni 140 naye ni muongo.
Simu
Sio nikwambie tuongee kiutu uzima. Mimi Hamida huyu kwa simjui, lakini nilimpa ushauri. Kama unakumbuka mimi binti Christian nimekutumia sana message ya Hamida. Na sijawahi kukutukana. Sijawahi kukuambia maneno machafu, nilikwambia Hamida, wajibu wenzio kwa ustaarabu. Unavyojibu kwa maneno ya ujasiri haileti maana. Alafu kitu kingine ukidaiwa, jitahidi kujishusha. Nilimwambia Hamida, acha basi michezo ile, endelea kulipa hawa watu wanaokudai.
Wanaye kudai.
We wafate hata watu watatu wanaojitambua, waambie bana, mimi nina changamoto 1 2 3.
Kwanza namkufua mchezo mwingine.
Nianze kuwalipeni. Na ndio siku ile mimi namwambia, afu nakuta kwenye grupu kaposti kwamba mchezo wa 3,000. Nikamfuata tena Hamida, nikamwambia Hamida, unachofanya sio kizuri.
Ndio kwanza na mkubwa atakao
Mungu hapendi hii, utakuja kupigwa mawe. Umeona? Nikamwambia hii sio nzuri, mimi naweza nikasamee, lakini je, ili wengine wasiendelee kutapeliwa inakuwaje? Mimi ninachohitaji uache, sihitaji nikukomoe, ila nataka uache. Kwa sababu sisi hela tunazitafuta kwa shida, tumetoka mikoani, tuna shida na wazazi wetu wana shida. Kama huyo anavyosema, mimi baba yangu ana sukari, ana pressure na kakatwa na mguu. Akiulizwa kitu anajibu majibu ya ujasiri. Na sio mimi tu, watu wanaposti screenshot zao anavyowajibu. Mtu anakuambia ukiniposti sikulipi, utanipeleka wapi? Hiyo sio naniliu. Na watu wanamtafuta, sio sisi tu, hadi kuna wakaka waishajiapia kabisa.
Sasa kama milioni 4 unafanyaje fanyaje mpaka hii milioni 4
kwao.
Eti mpaka
mpaka watu wakapata?
Na
tuipate.
Yaani ina maana
tuko na Hamida.
Baba yake akasema inabidi sasa atafute pesa ampe mwanae mtaji aweze kufanya biashara ili aweze kulipa watu ambao wanamdai ili kuweza kuondokana na hilo tatizo au hiyo kadhia ambayo ipo hapo.
hapa kinachotakiwa ni kusimamisha kwanza mchezo,
Hajafika.
Yaani asichezeshe.
sawa? Umenisikiliza? Kama labda pete, labda mpaka labda mwezi wa pili, sawa? Ili mimi nijipange, sawa? Huyu apate mtaji, anaanza kuwasiliana na wenzie. Hata huku nyuma kwanza anawasiliana na wenzie mmoja mmoja, kama vile walivyokuwa wanacheza. Ameanza kupata mapato, anaanza mmoja mmoja vile vile jinsi walivyokuwa wanacheza, ili kwa kuweza kumpunguzia utaratibu wa kile anachokuwa amedai. Kwa sababu hivi sasa unaposema kwamba milioni 4,
Ishoti yani angechukua karatasi akawajaza wote ambao wanamdai huyu anamdai kiasi fulani, huyu kiasi fulani, wote ni kuzungumza nao,
sawa sawa sawa.
Uko wapi?
yani ili kusudi ile hela akipata kila mmoja apewe chake.
Yote kwa yote, bidada aliambiwa aandike kwamba hiyo pesa za watu atazilipaje, yani kwa maandishi, kila mtu ajue kwamba hela yake anafanya nini, analipwa vipi. Ndio huyo mama ambacho alikuwa ameshauri hapo.
Alafu alikuwa anatuma mipicha mikubwa ile ya madawa makubwa.
Ni mtu mmoja ambaye amejiaminisha sana kwenye mitandao, watu wakamwamini, Facebook watu wakamwamini.
Facebook huko ama Instagram.
Basi huku na kule, jamani, ili tuinuane wanawake, tuchezeni michezo, japokuwa katika huo mchezo hata wanaume wapo wengi, ushanielewa.
Wengi tuna ndo wanaodai kwamba tukimkamata watampiga mawe.
Basi tukaanza kufanyaje, tukajiunga kwenye magrupu hayo, tukaanzisha michezo mara kwa 500 500 kila siku, mara 2000, 5000, 10,000. Lakini katika ile michezo yote alounda, kuanzia mtu wa kwanza hadi mtu wa ngapi, mtu wa 10, anajiweka yani katika ile michezo yote ambayo kaiunda, kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa 10 au 1 mpaka 17, jina la kwake, yani anaweka majina feki yote anayopokea yeye.
20.
Huku na kule, si unajua tena utapokea michezo huku na huku, mwisho wa siku utashindwa. Ndio yeye kilichomtokea. Akaa haonekani online, mara anaonekana kwa kutegea, akija jamani natoa hela hatoi, mara hivi mara vile.
Wakala feki.
Hapa anajibu majibu ya ujasiri.
Mara anatuma fake message, oh jamani nishatuma wakala fulani, kumbe sio kweli. Huku na kule watu wakaanza kufuatilia, ndio wakapata kujua kwamba Hamida ni tapeli, yale majina anayochezesha ni ya kwake. Fanya utaratibu hadi tukafaje, tukafika huku.
Wanamuogopa. Kule kwa mama mjumbe kule, ana mtoto wake na yeye alikuwa anacheza naye mpaka leo hajampa hela yake.
Ehe.
Kuna mama mwingine jirani zaidi ya milioni 4, sema tu kiwastani mahesabu ya fasta fasta ni milioni 4. Kuna mmoja anaitwa Mariamu anamdai milioni 140 pale kadanganya. Kalipalipa akabaki na 134,000. Yaani hapo kalipalipa. Na hapo kulipalipa ni kwamba nilikuwa namuendea hewani. Tulienda hadi kwa mwenyekiti.
Tuliulizia ulizia kwa watu tofauti, jamani, kuhusu Hamida. Mwisho wa siku tukajua na tulikuwa tunajua anakaa Mburahati, lakini hatukujua ni Mburahati ipi. Shaona, kwa sababu mwingine anaweza akamwambia niko Mburahati, kumbe hayupo Mburahati.
Tukaulizia, mwisho wa siku tukaja hapa tukafuatilia, tukampata hapo. Kweli anaishi Mburahati. Tulikutana naye huyu dada anauza duka la dawa.
Ngoma Ramadhani.
Umeona?
Lakini mwisho wa siku ni lazima tu watu wawe makini. Umakini unahitajika. Huwezi kuwa unampa mtu kila siku 1000, kila siku 1000, 1000, 1000 kwa muda wa miezi na miezi. Mtu mwenyewe hujawahi kumuona, humjui, useme tu kwamba yeye ni kijumbe anachezesha mchezo kupitia online. Sio kweli bwana. Sasa hivi matapeli wamekuwa ni wengi. Bora ufanye hilo zoezi na watu ambao unawafahamu. Unajua kabisa kwamba yule ni mtu fulani ndio admin wetu kwenye group fulani, labda ndio tunachezesha mchezo. Lakini hivi hivi tu kusema kwamba wewe nini mtu akuchezesheni tu mchezo, mtu hamumjui, hamjawahi kumuona kwenye simu tu, afu anajifanya na watu wengine humo ndani wote ni wanachama wa kucheza, kumbe mwenzano anawatapeli. Hiyo na yenyewe inakuwa ni kitu kibaya kiukweli. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu kuwa makini, watu kuacha yani sijui nisemeje, sijui niseme ni waache kuamini watu kama hivyo tena, hasa katika masuala ya pesa kama hivyo. Yaani usimwamini mtu anayekuja kupitia simu yake, sijui anakuambia kuna jambo fulani, kuna jambo fulani, utoe pesa sijui. Tusifanye hivyo, lazima tuwe makini sana, na hasa katika watu kwenye mitandao. Kwenye mitandao kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana. Kuna watu wanajifanya wao wana nani sijui, yani hata sitaki kusema maneno mengi sana, ila kuna watu wanatapeli sana watu kupitia mitandao. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini, na hasa wanawake ndio wanaingia kwenye mtego, wanaingia kwenye mtihani kama hiyo ya kutapeliwa sana kina mama, kwa ajili ya mambo kama hayo ya kucheza upatu, si kwa ajili ya biashara, si kwa ajili ya nini, basi inakuwa ni mtihani moja kwa moja. Kwa hiyo kikubwa jamani ni kuwa makini. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.